Shukran sana Ustadh Omar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al-ilahu thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara al-lahu thumma udghimat al-lamu fi al-lami fasara Allahu. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyid al-jinni wal-insi sayyid al-arab al-ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al-akhir zaman, amma ba'd. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, yuko ndugu yetu hapa ambaye anataka kusilimu. Naomba ndugu yangu sogea karibu hapa. Kwanza karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Isaiah Dennis.
Dennis. Dennis, eh? Aha, ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Friends Church.
Oh, Friends Church kabisa kabisa kabisa. Sasa kusilimu, mshikie maiki Ustadh Muhammad. Sawa kabisa. Kusilimu utatamka maneno ambayo kwamba nitakayo kuwa nakwambia, sawa eh? Angalieni vizuri wale marafiki zetu wa Kristo, angalia, mtu kusilimu haitishi chochote, haitishi fedha wala chochote, bali anatamkishwa maneno tu. Maneno haya nitakutamkisha kwanza kwa lugha ya Kiarabu, kisha baadaye tutatamka kwa lugha ya Kiswahili ili upate kuelewa wewe na wengine kile ulichokisema, sawa eh? Aeka microphone karibu.
Sawa. Sawa.
Sema bismi lahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Hasa maneno hayo tutamke kwa Kiswahili, sawa eh? Sema naamini ya kwamba
Naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake. Na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, tayari ameshasilimu. Sasa baada ya kusilimu, unajua hata ukitaka kujifunza gari ni mpaka uwe ndani ya gari, kisha unaonyeshwa gari jinsi ya kuendesha. Kwa hivyo ndugu yangu, baada ya kusilimu unatakiwa ufunzwe Uislamu, unatakiwa pia vile vile uchague jina. Kuna mwingine pia TAKBIR! Waislamu raha kabisa. Bwana Mtume Muhammad anameremeta, Yesu anawakawaka. Yaani hapa ni Mtume Muhammad na Yesu tu ndio tunawatangaza kabisa. Allah mwenyewe ndiye ambaye kwamba tunamhubiri katika muhadhara. Mwingine naye anataka kusilimu, mashallah. Wacha tumchagulie jina kwanza. Jina eh? Sasa bwana ndugu yangu, unatakiwa uchague jina zuri kabisa la Kiislamu. Sasa kabla sijakusaidia ama ndugu yangu hajakusaidia kuchagua jina zuri la Kiislamu, ungependa jina gani wewe mwenyewe ambalo unalijua, labda uliwahi kusikia kwa mtu anaitwa, ama kuna rafiki yako anaitwa hivyo? Kuna majina mengi mazuri ya Kiislamu, na usije ukachagua jina la kike, maana ukasema anaitwa Fatuma ama Mariam. Kuna majina ya kike. Chagua jina la kiume. Ungependa jina zuri kabisa gani la Kiislamu?
Muhammad.
TAKBIR! Kachagua jina Muhammad. Muhammad maana yake nini? Maana yake ni mzuri, maneno yake mazuri, kila kitu chake vyote ni vizuri. Yani maana yake ni sifa yake ni nzuri, maana ya Muhammad. Maana haya majina yako na maana yake. Ndugu yangu anaitwa Muhammad, tumpatie mikrofoni ndugu yetu mashallah mwingine. Karibu sana katika. Sasa huyu Waislamu, huyu anatakiwa asome dini, sio kusilimishwa na kuachwa. Jana tumewatangazia watu, tuko na kiongozi wetu hapa katika muhadhara Muhammad Saidi. Ukiwa na nguo nyumbani kwako za kina mama, za kina baba, watoto wadogo, zilete hapa, mkabidhi Sheikh Muhammad Saidi. Tukienda mashambani ndani ndani huko na watu wa Kiislamu kama wanatakiwa wapewe Kanzu, kofia, vikoi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukija katika muhadhara kesho na kesho kutwa, leta nguo hizo inshallah, si lazima mpya, hata kama nzuri nzuri lakini haikutoshi, leta hapa. Au hata kama ni mpya unataka kutoa fisabilillah, mkabidhi shekhe inshallah, ili tuweze kuwapatia watu kama hao. Karibu katika Uislamu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bernard.
Bernard, Mr. Bernard, Mr. Bernard kabisa, karibu katika Uislamu. Sasa na wewe nawe nitakutamkisha maneno haya, sawa eh? Sema
Bismi
bismi lahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Maneno hayo sasa tutamke Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na ndiye anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na ndiye anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, takbir! Yani kuwa Muislamu unatakiwa uamini kwamba Mungu ni mmoja na Muhammadi, Yesu, Suleimani, Daudi, wote hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo Muislamu, basi unaamini hivyo kabisa kabisa. Sasa ndugu yangu, unatakiwa uchague jina zuri katika Uislamu. Ungependa jina gani ambalo wewe labda unalifahamu ama unataka yani hilo ndio liwe lako la Kiislamu? Ungependa jina gani kama unayafahamu ama unalifahamu?
Faisal.
Faisal. Takbir! Anachagua jina Faisal, anachagua jina Faisal. Ndugu yangu wa kwanza amesilimu ameitwa Muhammadi, ndugu yangu wa pili amesilimu anaitwa Faisal. Ndugu zangu wanaotutazama kwenye runinga na wanaotuangalia hapa kwenye muhadhara, inshallah, tafadhalini, tatizo la mihadhara kama hii, watu wanafuatilizia mihadhara hii kisha wanaona raha pindi mtu anaposilimu. Baadaye hao wanaenda majumbani, wanatuachia sisi majukumu haya. Ashasilimu, shekhe amemsilimisha, haya atajaza mwenyewe sasa. Kama shekhe atampeleka kwake, atampeleka madrasa, hao Waislamu wanaenda majumbani. Na waombeni ndugu zangu Waislamu, mihadhara hii raha yake ni kumtangaza Allah kwa ufasaha na kwa hikma, na watu kuingia katika dini, na haya ndiyo matunda. Na pindi mtu atakaposilimu, tushikane mikono ili kuweza kuwasaidia watu kama hawa waweze kusoma kihali na mali, ili tuweze kuwasaidia na wale wengine ambao kwamba watakapoona hii kitu kama hivi tunawasaidia hawa, na wale wengine nao watajaa mahaba na mapenzi waweze kuja na wao kusilimu. Uislamu ni amani na ni raha kabisa. Sasa ndugu yangu, nafikiri Sheikh Muhammad Said pia muone huyu bwana, mpatie maelekezo, maanake tuko na wageni leo. Tuko na Sheikh Yusuf kutoka Nairobi, watu wengi tunamfuatilizia kwenye runinga, na leo tuko naye hapa Mombasa. Tunataka tumpatie kipaza sauti angalau aweze kuwasalimia ndugu zetu wenye kuuliza maswali. Kwa hivyo Muhammad Said, mkaribishe ndugu yetu Faisal hapa inshallah, ili tuweze kupokea maswali pale, na mwalimu naye pia vile vile aweze kuweza kuzungumza kwa dakika chache inshallah. Hii ni raha kama, na kama yuko mwingine ambaye anataka kusilimu pia anakaribishwa, kama yupo mwingine. Naam.
Haya jamani Waislamu, kama kuna mtu ana kanzu, kofia, una ndugu yetu vile mavazi yake abadilishe sahihi.
Na kama ziko nyumbani walete kesho wakukabidhi.
Kesho kama mtakuja nazo itakuwa bora. Kama iko nazo sahihi tuleteni sahihi. Karibu sana, tutakupa maelekezo, usiondoke.
Usiondoke na ndugu yangu pia usiondoke.
Sawa. Haya, pumzika.
Pumzika tu hapa. Wacha nimsikize yule bwana, tumpishe mwalimu inshallah. Ndugu yangu wa jana huyu, patie kipaza sauti. Na kama kuna mwingine mwenye swali, unaenda unakaribishwa pale, kuna kitu chingine pale. Kama kuna mwingine mwenye swali pia anakaribishwa pale kwenye kiti pale kama yupo. Mada iliyotolewa leo na mwalimu Sheikh Omari ni mada ya msalaba.
Yesu hakufa msalabani. Acha kufa, hata Yesu kupelekwa tu msalabani pia hakupelekwa. Anaibisha ama mwenye ushahidi, meza ile pale, utakuja pale utoe ushahidi wako. Vitabu viko wazi, viko pale mezani inshallah. Ndugu yangu karibu, mwashie maiki.
Aya, naam, asante.
Nikumbushe jina lako.
Samuel Muriithi.
Samuel Muriithi.
Yes.
Mr. Samuel, unaamini Mungu ni mmoja?
Yes. Kabisa.
Unaamini Yesu katumwa na Mungu? Wewe ni Muislamu tayari.
Amen.
Wewe Muislamu, ushasilimu tayari.
Lakini Yesu anafunza injili tofauti: kubatizwa, kutairiwa, kutii, kunyenyekea vile mlisema, na baadaye katuahidi atarudi na mbinguni tukaambiwa chenye kinaendelea kinajulikana ni
Aha. Aha. Sasa mimi naona uko na mazungumzo mazuri.
Haya,
Mimi nataka unamjua Yusuf Wambugu? Unamjua?
Yusufu babake au ni
Unamjua? Ushasikia mtu anaitwa Yusuf Wambugu? Ushamsikia?
Yusufu Wambugu?
Bado. Sasa mimi nataka aje hapa Yusuf Wambugu umuone leo, alafu usalimiane naye.
Haya,
Nataka usalimiane naye tena, usimpeleke mbio mbio, maana rafiki yangu, peleke taratibu tu kama ulivyonipeleka mimi jana.
haya,
Na kama yupo mwingine ambaye yuko na swali, tafadhali tunakukaribisha pale kwenye meza ya msomaji. Kama yupo mwingine pale, Yusuf Wambugu, karibu inshallah uzungumze na ndugu yangu Bwana Samuel.
Shukran sana Ustadh Muhammad, siku mingi sana hatujaonana, hatujakuwa Mombasa, but nashukuru naona wahadhiri wetu wako imara kama kawaida. Mũrĩithi kũhana atĩa?
ni kwega muno.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mũrĩithi, thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe nawe.
Amen. Amen. Ona hata guo.
Nĩ ndĩ mũmaku, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo kamili.
Wapi? Mkikuyu Mkristo? Sijawahi sikia.
Yuko
Sijawahi ona hata mmoja.
haya, yuko kwa neema.
Mkikuyu Mkristo.
Wimbo unasema hivi.
Unajua kwa nini sijaona? 5:2 wa Galatia. Hiyo ni baya.
Sikubiri kwanza. Kabla hujaenda kwa hiyo andiko mwalimu, sikiliza hapa.
Hiyo ni zito. Ndio.
Niko na wimbo kidogo. Usione Yesu Musamaria mwega, niwe watuoire kuria twahũrĩtwo, na agĩtuoha kũrĩa twatihangĩtio, na agĩcoka agĩtũrĩhĩra thirĩ.
Ndio wimbo uko nao, na mimi yangu ndio hii. E moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. Nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Yeye anasema katika wimbo wao ambao wametanguliza, amesema Yesu aliwakufia akakatakatwa kwa ajili yao.
Amen.
Si ni kweli?
Hapana, nimesema hivi, huyo ni Yesu mwenye alituokota mahali tulikuwa tumepigwa na wakora, tukatumbwa kando ya barabara, tukachoka, wahubiri wakapita hapo, wengine wakapita, lakini Yesu kwa punda yake akaona mtu hali mahututi akamwokota.
Si alikatakatwa kwa ajili yenu?
Sasa ni sisi aliokota, mimi mmoja sasa Mkristo Mkikuyu.
Ndio. So wewe umeokolewa na Yesu.
Subiri, subiri sasa. Akatuokota mahali tulikuwa tumepigwa, akatufunga mahali tulikuwa tumejeruhiwa, akatupeleka kwa hoteli, akatulipia bili.
Ndio. Yesu.
Yesu
Wewe 15:24 Mathayo. Aliwalipia bili yao Wakikuyu. Hotelini.
15:24 Mathayo inasema, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hotelini. Ndio. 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 Mpe. Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Wa wapi?
Waisraeli, kondoo wa Waisraeli.
Na wewe ni wa wapi? Wewe uko Israeli.
Unajua Mkikuyu ni Mwisraeli wa sasa.
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani?
Kwa neema.
Andiko nionyeshe.
Neema. Mimi ni kama Muhammad, sijasoma.
Wapi? Wewe utasoma. Wewe sio kama Muhammad wala huwezi kukaribiana.
Muhammad hakusoma wala kuandika.
Mpe maiki. Mpe huyo maiki msomaji.
Naam.
Anasema yeye sio kama Muhammadi. Muhammadi hakusoma. 758.
Qurani ndio.
758 inasema
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sura ya 7
158.
inasema hivi,
Anajifananisha na Mtume Muhammad. Hiyo ni kama mbingu na ardhi.
sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Soma 157.
ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi, yani asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Ndio. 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 Mpe. Kumbe mwanzo Mtume Muhammad alikuwa hajui kusoma wala nini, lakini atafanya nini?
Wala kuandika. Sasa hiyo sijafanya mimi, lakini
Atafanya nini hapo?
bwana
Atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Aha. Aha. Mpe. Muhammad atafanya nini?
atafundisha,
Ina maana atakuwa baadaye atakuwa amefanya nini?
atahubiri mafundisho ya Kiislamu.
Ikiwa atafundisha, ina maana atafanya nini? Ndio ufundishe, unatangulia nini?
Usome
Kwa hivyo Muhammad alikuwa hajui kusoma, lakini alifanya nini?
na kuandika,
Lakini alifanya nini?
alifundisha.
Kama kafundisha, ina maana kafanya nini? Suratul Alaq, sura ya kwanza, sura ya 96.
96 Suratu Alaq inasema
Ndio. Na kama uko na swali unakaribishwa.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Suratu Alaq
Ni sura ya 96.
96 inasema soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Mpe. Muhammad anaambiwa afanye nini?
Asome
Ina maana hapa yuko wapi?
darasani,
Kwa hivyo Muhammad alifanya nini?
alisoma,
Na wewe hujafanya nini?
nitasoma
Kwa hivyo wewe haufanani na nani?
na Muhammad.
Wewe utajifananishaje na Muhammad?
Sijasema mimi, nasema
Msomaji, mpe hiyo, chukua maiki.
Naam.
5:31 Matendo ya Mitume. Huyu atafanana vipi na Muhammadi? Alafu waliosilimu na waomba hapa, jo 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 jo. Mimi nimekuja na zawadi. Mimi na timu yangu tumekuja na zawadi kutoka Nairobi, lakini zawadi yenyewe imepiga hatua, iliingilia tu hapa hapa. Kanzu, Ustadh Hussein Bolobolo, naomba ulete kanzu hapa, ni 58 na 56, kanzu mpya kutoka Oman, wapate wameingia katika dini walebeke. Tunataka uwaja ulebeke, lete kanzu mbili smart mpya kabisa, sio hata hatuwapatii zile ati pengine zile za mutuba na nini, imetoka Oman. Ala amlipe heri yule ambaye anajitolelea thawabu kama hizi. Wewe ukiambiwa ulete kanzu, unaenda kuleta ile kanzu ambayo imekaa kwako miaka 6 5, ile umevaa miaka 8 imechapaka chapaka, unasema hii nitapelekea maustadhi kule wapatie wale watu wa kusilimu. Ndivyo tulivyo Waislamu. Na Allah anasema hatutafikia wema hasa mpaka tutoe kile ambacho tunakipenda. Sio unaleta vitu zimechoka choka ndizo unaletea watu ambao wanaingia katika dini. Katika watu wenye haki ya sadaka ni hao watu wanaoingia katika dini. Hebu wavae, wabadilike. Tunataka wabadilike. Ustadhi Muhammad, wabadilike, wakuwe smart. 54 itamtosha. 54 itamtosha, huyu ni mfupi. Ustadhi Hussein amejua. Na kila atakaye silimu hapa kanzu atapata. Na usinifuate kama we Muislamu ukaanza kuniambia ustadhi, tuliona zile kanzu nzuri, si unisaidie moja? Hii ni sadaka kwa wale ambao wanaingia katika dini, hata nao wajisikie kama ni watu. Sio unaenda kumletea kanzu imevaliwa miaka 6 7, unasema hii nimevaa sana, nimezoeleka nayo kwa mtaa. Hii inapelekea maustadhi kule wapatie watu wa kusilimu. Takbir! Hao unaweza sema wamesilimu leo, wanapendeza. Huu ndio Uislamu.
Mashaallah. Alafu sasa Muhammad, kama tulivyosema hapa, kazi kwetu na sio kwetu tu. Sisi kazi yetu ni kuangalia madarasa kama kuna nafasi. Mambo ya fee za madarasa na nini, nyinyi Waislamu hapa Kikabala hawaingii bure. Sisi tunapeleka madarasa Kikabala kila wakati, hawaingii bure hawa. Kwa hivyo kina Ustadhi Muhammad hawa wamelembeka mambo ya madarasa, hawa Waislamu wako hapa. Tunafanya mpango saa hii madarasa inafungwa baada ya Ramadhani tu inafunguliwa. Inatakana gharama za hao watu kwenda kumsoma na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa sivyo, hata sisi tungekuwa tulishapotea. Sisi wenyewe tumeingia katika dini, tumesilimu na wala hatuoni haya. Unajua mwingine anaona kama kusilimu ni udhaifu, yaani ikisemekana kasilimu ni kama mtu hivi hivi wa chini chini hivi. Wewe umesilimu unapata thawabu mara mbili. Allah anasema thawabu za kufuata Nabii Isa huko na pili za kufuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini usisikie raha? 3:11 Luka.
Inasema
Alafu niko na ya huyo murithi,
3:11 Luka.
niko na kazi ya murithi.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio, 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 mpe murithi, nikupe.
Mrithi upewe kanzu. Alipewa jana, ama si huyu?
Pewa jana.
Alafu
Alafu akusilimu amechoka.
umekataa kuwa Muislamu
Yesu alivaa kanzu. Mwalimu huyu akatufunza Yesu alikuwa na kanzu.
kabisa.
Ni kweli? Sasa mwalimu, kwanza kabla tuendelea, tuko hapa kushambuliana ama kuelimishana?
Ndio kuelimishana.
Basi wacha kunipeleka kama mimi ni mwizi.
Pole pole, niko kahora.
Unipeleke na discipline ya kutahiriwa, sababu tunaambiwa kwa dini kuna kutahiriwa. Kutahiriwa ni discipline.
Ndio
Na kwa jingine kwa Ukristo tunaita ni kuokoka.
kutailiwa sio discipline.
Ni nini?
Mpe huyo. Wewe nani alikwambia kutailiwa ni discipline? Twende kitabu cha Mwanzo 12:2
12:2 Mwanzo. Aya, inasema 12:2 Mwanzo. Inasema
ama 17:12 pale.
17:12.
Ndio.
Inasema hivi
Tuone kama kutailiwa ni discipline.
17:12 inasema
Na
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako baada yako, kwa vizazi vyao baada yako.
ndio. Safi. Ndio. Ndio.
Hili ndilo agano langu hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndio. Ndio.
Kila mwanamume wa kwenu
Atafanya nini?
atatahiriwa nyama ya govi lake.
Kwa hivyo sio hiyo anasema mpe.
Ndiyo
Kumbe kutailiwa ni kutolewa nini?
Ngozi kimwili.
Kwani kuna ingine gani hiyo?
Unapotahiriwa proverb inasema fuata nidhamu ya baba na sheria ya mama uifunge kama mkuu.
Proverbs ngapi?
Mimi nakwambia sijasoma mwalimu.
22:29 Mathayo. Hiyo ndio matatizo.
Si tuende kwa hiyo andiko lako.
22:29
Hiyo ndio matatizo yako Muriithi.
Sio unajua hiyo
inasema 22,
Ndio. 29 Mathayo.
nimeiona 22:29 Mathayo, umeiona hii hapa Inasema hivi
Ndio. Inasema nini?
22:29 inasema 29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyafahamu maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mathayo 22. Ndio. Mpe. Kumbe Muriithi wewe unapotea kabisa kabisa kwa sababu hujui nini?
maandiko.
Hiyo ndio shida. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Waislamu tujuane. Barakallahu fikum. Hebu nione Wakristo wa kweli wanaokiri Yesu ni Bwana na Mwokozi. Wako. Barikiweni, barikiweni kabisa. Habari brother. Hebu njoo nisalimie brother. Njoo. Kumbe mpo. Wapo wanaokiri Yesu ni Bwana.
Na anarudi pia, si hivyo ti kuhubiri tu.
Mimi nakuja kwako. Habari gani brother? Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Luganje.
Mkristo.
Ndio.
Hebu nenda msalimie yule brother anaitwa Muhammad Said na usalimie Muriithi. Nenda uwasalimie hapo. Kuna mwenye swali kwanza? Kuna aliye na swali? Usiseme ulizuiliwa kuuliza swali. Kunaye? Kuna mtu ako na swali? Ndio wewe, karibu karibu kidogo tu. Karibu.
Ni sawa, akiogopa mwalimu usimlazimishe, ni sawa.
Mimi hata silazimishi. Kunaye aliye na swali? Hebu tena nione Wakristo wa kweli. Imefika hapo. Karibu karibu brother. Hebu njoo tusalimiane kidogo.
Wakristo nyosheni mkono, mnampenda Yesu.
Njoo tusalimiane.
Njoo. Njoo usalimie basi. Rafiki yangu ameingia. Jana aliuliza mada.
Boroboro. Naomba uwaletee kiti pale.
Lete kiti.
Ulizitoa? Oh, sawa.
Lete kiti, mimi nitasimama hapa.
Ni sawa.
Kaa.
Hiyo kiti inakuja.
Weka hapo, sogeza kiti hapo.
Meza imekuwa smart.
Meza imenenepa.
Hapa ni kaunti 00 ngapi?
001.
Ndio kaunti ya kwanza, Mombasa County.
Naam.
Hii kaunti inatakana wote wao Waislamu.
Kabisa.
Lakini vile tu Allah amehukumu kunao wataenda Jahannam, ndio ikabidi kukaa kuna tofauti tofauti. Ingekuwa wote ni wa peponi tungekuwa Waislamu sote, lakini Allah aliweka bado kuna wakwenda huko huko. Hebu mpatie huyu brother kwanza.
Huyu wa kwanza wa katikati hapa.
Huyu kwanza. Maana huyu amepotea kwa sababu maandiko hajui. Muriithi bado mwanafunzi mdogo. Habari gani?
Niko mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Sasa wewe ndio umepotea kabisa.
Mimi
Wewe umepotea. Wewe kwanza unaitwa Njoroge. Umesema ni Njoroge ama nani?
ndio nimepotea kabisa.
Ehe, wewe ni Njoroge, wewe si Yusuf. Mimi naitwa Austin.
Nipatie andiko nimepotea.
Ha?
Nipe andiko nimepotea.
Okay, ile kitu naweza kuambia, nieri nikwambie ukweli. Mimi si mtaalamu sana upande wa Biblia.
Mpe huyo maiki. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Koma.
15:18 wa Korinto wa kwanza inasema
Hiyo mambo ya kutia watu maneno midomoni mtaacha. Teremka chini. Ndio.
15:18 wa Korinto wa kwanza inasema hivi, hii hapa nataka nimuonyeshe.
Wakorintho wa kwanza. Ndio.
Umeiona eh? Hii. Kama katika maisha haya tu,
15:18, wewe unasoma 19 bado.
na hapo
Ndio. Ndio.
wao nao waliolala katika Kristo
Wamefanya nini?
wamepotea.
Mpe. Waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Haina shida.
Sijauliza kama ina shida. Wamefanya nini?
Na wamepotea.
Kwa hivyo aliyepotea wewe au mimi?
Mimi okay, wacha nikujibu vile inatakikana.
Ndio hivyo. Tushamaliza, uliza swali.
Ngoja, sijapotea. Mimi niko kwa ile dini ya kweli. Yesu ndiye njia ya uzima na milele. Soma 20 15 wa Korintho 20 hapo.
Umekopeshwa andiko na unasema isome.
Nimekwambia mimi si mtaalamu sana, lakini wacha nikwambie ukweli kulingana na roho yangu. Ukweli semwe. Unaona huyu Yesu ambaye mnakataa si mwana wa Mungu. Hata siku ya mwisho kila goti litapigwa mbele yake na kinywa kitakiri ya kwamba huyu Yesu ndiye Bwana.
Ati umeniambia unaitwa nani?
Na ndio uweze kuingia katika ufalme. Hata wewe mwenyewe utaakiri.
Uliniambia unaitwa nani?
Austin Okumu
Unasema Yesu tutakiri ndiye nani?
ndiye Bwana.
Mpe huyo maiki 3:39 kitabu cha Qur'ani.
Kila mtu atakiri.
Wewe unatufundisha mafundisho ambayo tulishasoma kitabu
3
39 Qur'ani.
inasema
Umemsikia? Anasema ati tutakiri Yesu ni nani? Ni Bwana. Kumbe kasahau haya tulishafundishwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu
3:36 39.
39. Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani,
Aha. Aha. Huyu ni Zakaria anasali ndani ya chumba chake. Ehe.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume
Ndio. Ndio. Huyu mtoto atakuwa ni Yohana Mbatizaji na atamsadikisha mtume atakayezaliwa.
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ndiye Nabii Isa,
Ndio. Ehe. Naye ni Bwana Yesu.
na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii.
Mpe. Qur'ani inasema Yesu atakuwa ni nani?
Bwana.
Kumbe Qur'ani ishakiri Yesu ni nani?
Bwana.
Ina maana Waislamu wote wanakubali Yesu ni nani?
Bwana, ya Mungu mwenyewe sasa ndio hiyo.
Kwa tulia kwanza, tulia. Ina maana Waislamu tunamkubali Yesu.
Sawa. Sawa, sawa wewe unajua ni Njoroge, mimi nawajuanga vile mnapeleka watu. Unaona vile wanipeleka, nakwambia hivi unasharuka. Maana yake mimi si mwalimu, wewe ni mwalimu. Na unaona utaniweza weza hapa saa hii. Wacha nikuulize maswali.
Mimi sijakuja kukuweza, nimekufundisha
Unajua mimi sina elimu, uko nayo, si unaelewa? Alafu unajua umekuja kwa hii nini pako ushafunzwa kila kitu umeelewa. Sasa unajua nikikwambia hivi utanaanza kunichukulia vile unataka. Sasa swali ni je, mnasema ya kwamba ati Yesu ni Muislamu? Sijakataa. Lakini ukiangalia zile vitu ambaye Yesu alikuwa anafanya akiwa hapa duniani, ingawaje sijui Biblia vizuri, lakini ukiangalia zile vitu ambaye Yesu mwenyewe alikuwa anafanya hapa duniani, inanishangaza hata sometimes. Juu Muislamu hafanyi hizo vitu. Nyinyi tu hata sasa hivi nimeona umesilimu jamaa mwingine hapa hivi amesema tu mambo machache chache hapo hivyo akawa Muislamu.
kama
Just like that.
ndio.
Okay, no problem. Pande yetu sisi, kwa ili uwe Mkristo, zile vitu ambavyo hata Yesu mwenyewe anasema ufuate ili uwe Mkristo. Kwanza zile sheria za Mungu, zile 10 Commandments uzifuate, ingawaje watu wengi hawazifuati.
Brother
Secondly, niliona Yesu alibatizwa. Unaona? Alibatizwa kwa maji mengi. Unaona? Ndio akaanza kufunza neno la Mungu baada ya kubatizwa.
Hussein, African Bible kwa meza.
Nyinyi mbona hata mnasema Yesu ni Muislamu, na zile video Yesu na zile video zenye Yesu amefanya na yenye Muhammad amefanya ni tofauti sana na nyinyi. Secondly, nyinyi ni kama wanga tu mnasujudu. Yaani tu ni kwetu ya hii. Hakuna mambo mengine tu ile mambo mengi. Nashindwa.
Kwa hivyo wewe unataka kutuambia sisi hatufuati Yesu kwa subiri, kwa sababu matendo mengi yanayofanya Yesu sisi hatufanyi.
Yeah. Wacha nikwambie siri moja ambayo
Awe boss, tusiende hivi hivi, twende kulingana na maneno yako. Swali mimi nauliza hivi, unasema mambo ya Yesu kubatizwa na sisi hatufanyi nini?
Hambatizwi kwa maji.
Sisi tunajibatiza. Mpe huyo maiki, mpatie huyo maiki.
Mnajisalimu hapa.
Hebu angalie nyuma ya Biblia hiyo African, katika neno ya kubatiza, tafsiri ya neno kubatiza ama ubatizo.
Umeiona ukurasa wa 2214.
Umeipata? Haya, soma
Ubatizo,
ubatizo. Hebu sikilizeni, mimi sijaandika Biblia hii, nimenunua Holy Family Basilica Nairobi. Inasema ubatizo, ubatizo ni hilo, hicho ni kitenzi.
ubatizo kitenzi,
Ehe, ni kitenzi kubatiza.
kitenzi. Kubatiza kinamaanisha moja, kuchovya kwa kurudia rudia.
Ehe. Unaona siku hizi kuna utu tuubwa tunaitwa tule tudogi tule tudogo tudogo tunakaa kwa nyumba. Kale kakioshwa kanarushwa kwa maji kakitolewa. Ina maana hapo umebatiza nini? Muhammad, utakuwa umebatiza nini?
Hapo ubatiza umbwa.
Teremka chini. Ndio.
Kuchovya, kurudia rudia, kuingiza ndani ya maji, kuzamisha.
Kuingiza ndani ya maji, kuzamisha. Hiyo nini?
Jambo la
Ni nini? Ni ubatizo.
kubatizwa.
Ehe.
Jambo la pili, kusafisha,
Ndio. Kumbe mama akiwa jikoni akisafisha sufuria, kwa lugha nyingine anafanya nini?
anabatiza.
Nini?
Kusafisha, anabatiza sufuria.
Anabatisha sufuria, sawa?
Kwa hivyo hii mambo ya ubatizo wakome. Ubatizo huna maana yoyote, hata sufuria inabatizwa. Teremka chini, maliza.
Subiri kwanza, wacha kelele.
Tulia usomewe wewe. Kwani ni sisi tumeandika Biblia?
Kusafisha kwa kuchovya au kuzamisha, kujiosha mwenyewe.
Ndio. Wewe umeoga?
Umeoga?
Muhammad, wewe ulioga?
Mimi nimeoga, nimejibatiza mwenyewe.
Kwa hivyo umefanya nini? Mpe. Tunafanya sisi tunajibatizaga.
Unaona vile mnanipoteza. Unaona vile mnanipoteza sasa.
Sisi tunakupoteza mabiblia zako.
Nilijua tu hii mtu Njoroge atanika. Hii mtu si mtu mzuri huyu. Mimi najua hii mtu si mtu mzuri. Sawa, hapo hiyo swali wacha nihepe kidogo. Ngoja tu ameniweza hapo.
Ndio.
Ni vile tu yani nitatafuta mwalimu, wewe ngoja tu. Ama ndapigia Dasha simu anipatie nani?
Tafuta. Hana lolote mbele zangu.
Ndapigia Dasha mimi, wewe ngoja.
Patia huyo ambaye ako na kadi ya kliniki.
Haya. Swali ya pili.
Uliza swali alafu mpe huyo ako na kadi ya kliniki.
Mimi naona juzi jana naona mnabishabishana hapa mambo na Qur'an.
Ndio.
Aliyeteremsha, mimi nataka tuende wewe pole pole. Kulikuwa na mwingine hapa tu alikuwa mkali mkali sana. I think ni yule amekaa huyo mwalimu alikuwa mkali sana.
Si mkali huyo, ni mwalimu.
Sasa wewe ndio unaweza pelekana vizuri. Mimi nataka kuambie watu, au niambie, uniambie leo. Hii Qur'an ilitoka wapi? Aliyeteremsha Qur'an. Wacha mwenye aliyepewa Qur'an, aliyeteremsha Qur'an kutoka mbinguni mwanzo, aliyeteremsha Qur'an ni nani?
Haya, mpe huyo maiki. Kwa hilo nadhani mimi nitatulia kidogo tu, nitampisha Ustadh Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, shekhe wangu huyu aweze kukuweka sawa. Anauliza aliyeteremsha Qur'ani mwanzo ni nani? Hizo ndizo nyanja zao hawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali zuri hilo. Nani aliyeteremsha Qur'an? Hebu nisomee 14:1 Al-Karim.
14:1 Al-Karim.
Hili ni swali zuri.
Inasema, kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Tena hayo maneno ni kwa mnyingo Nyasaye majares kod miwafuduto. Soma hiyo Kiswahili yake.
Inasema
Anacheka, amenielewa.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Safi. Mwenyezi Mungu anasema hichi ni kitabu tulichokiteremsha kwako
ili watoe watu katika giza
ili watoe watu katika giza
wapeleke katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
wapeleke katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kiliteremshwa vipi? 17:106 Al-Karim, Suratu Bani Israil, sura 17 aya 106. Fanya haraka Mohamed.
17:106 inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Safi.
Na
Na Qur'ani ndio.
Qur'ani tumeigawanya sehemu mbali mbali
Qur'ani imegawanywa sehemu mbalimbali. Kuna sura zingine utaona zimeteremshwa Makka, nyingine Madina. Endelea.
kwa kuiteremsha kidogo kidogo.
Sikiliza vizuri ndugu yangu. Kwa hivyo Qur'ani haikuja yote, iliteremshwa kidogo kidogo kutoka kwenye Lahul Mahfudhi, ubao uliohifadhiwa. Hapo ndipo pana Taurati, pana Zaburi, pana Injili na pana Qur'an. Ikatolewa mpaka kwenye samai dunia katika mwezi mtukufu Ramadhan, in the holy month of Ramadan, ikateremshwa mpaka kwenye samai dunia ikiwa kamili na sura 114, aya 6236, herufi 322,373, maneno 76,440, juzuu 30. Kisha Qur'ani ikatolewa kwenye wingu wa kwanza, ikawa inateremshwa kidogo kidogo kwa miaka 23, sawasawa na miezi 276, sawasawa na siku 8280, katika masaa 194,720, katika dakika milioni 11 923,200, katika sekunde bilioni 7 milioni 15 392,000. Anacheka, anaona raha kwa sababu anajua hajui mfumo wa Biblia imeteremshwa vipi. Maliza aya kwanza tupe maiki.
Imeteremshwa kidogo kidogo hii Qur'ani
Imeteremshwa kidogo kidogo hii Qur'ani ili
ili wasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo iwe wepesi kuhifadhika,
safi. Naam. Sawa kabisa. Naam. Ili iwe wepesi.
ili iwe wepesi kuhifadhika.
Naona nataka mic. Hebu mpe mic. Mimi swali langu Swali lako nimekujibu kwa ufupi kwamba Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa Prophet Muhammad. Iko na historia ndefu jinsi ilivyofika duniani. Je, Biblia imeteremshwa vipi?
Mimi Biblia hiyo ni ya Yesu Kristo huyo, mwokozi wetu.
Biblia ni ya nani?
Mfalme wa amani huyo, Mungu. Biblia ni Yesu Kristo alikuja nayo.
Biblia ni ya nani? Iliteremshwa vipi?
Hadi ilikuwepo mwanzo, ilianza kwa ilianza na Adam.
Iliteremshwa vipi?
Ha?
Iliteremshwa vipi?
Ha?
Iliteremshwa vipi?
Hiyo
Anajikuna. Usijikune, iliteremshwa vipi?
hii ni nywele tunaguza but ujue ndivyo.
Basi usiguse, iliteremshwa vipi?
Sawa, nimeacha. Ha? Sisi tunaamini Biblia, Biblia mtakatifu.
Sawa. Iliteremshwa vipi?
Vile ilikuja.
Ya.
Kuanzia Musa, kutoka kwa Musa Musa akaanza kuzitawanya Danieli hivyo hivyo.
Kata. Ilikata. Ndiyo. Kuzitawanya wewe. Twende twende.
Kwanza mnasemanga Biblia ni msanyiko wa vitabu, si ndio?
Aha.
Mnasema hivyo.
Aha.
Hivyo kuna Zaburi, Danieli, kuna
Sawa, tusiende sana huko kwa sababu umesema hujasoma. Swali lako kuuliza Qur'ani kuteremshwa kwake, ilikuwa lengo lako nini?
Sasa sababu nimeuliza hivyo, kwanza nilisikia shetani mwenye alimsalimu shetani, akawa mwenye alifanya shetani akawa Muislamu ni Muhammad.
Lengo lake nini?
Manake Adam hapo mwanzo, shetani wakati Adam alishafanya, I think vile ilishapatikana scandal kule mbinguni, shetani alitoka moja kwa moja hadi kwa Adam.
Aha. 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 Aha.
Unanipata vizuri? Akaambia Adam, naomba unionyeshe njia ile, ngoja tu usinichukue juju.
Aya, sawa.
Unipe njia at least vile kama tunaweza rudi wapi kwa huyu Mungu, nifanye nini niweze kuomba msamaha, manake ameshafukuzwa tayari mbinguni.
Aha.
Naye Adam akajibu, mimi nitafanya aje? Ajui, manake aende tu amalize na Mungu. Shetani akakasirika. Unaona hapo, akaenda kwa Muhammad. Muhammad naye akamfanya aje? Akamsilimu shetani.
Sasa mimi
Ndio maana nimeuliza hii Qur'ani.
swali langu ni hili. Wewe umesema hujasoma, hayo maneno unaonieleza umepata wapi?
Unajua mimi ni mtu wa kusikia tu mayani. Okay, na
Ah, umesikia.
ngoja.
Umesikia.
Nasoma na si kisomo somo na pia
Umesikia. Sasa kwa kuwa umesikia, ndio maana ndugu yangu Yusuf akatoa andiko, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Unatakiwa usome ndani ya vitabu. Kwa hivyo wewe umesikia. Kwa hivyo hayo uliyoyasema sio ya kweli. Ndio maana unajikuna, sio ya kweli. Hebu ndugu yangu anataka kusilimu, ama jiongee pale nifoki pale. Yule mwingine anataka kusilimu yuko wapi? Usitoke Samuel. Samuel usitoke. Yuko wapi yule mwingine anataka kusilimu? Jongea pale karibu, jongea pale karibu. Jongea karibu. Amesilimu wa kwanza, amesilimu wa pili, sasa anasilimu wa tatu. TAKBIR!
Mr. Mwalimu, nataka nikwambie kitu moja.
Ngoja kidogo ndugu ya baba, ngoja kidogo.
Oh, sawa sawa sawa.
Mimi najua ndugu ya baba mimi nawapenda sana, maanake nyinyi ni watu gentle, sawa eh?
Utafanya nisilimu, mimi najua utafanya nisilimu, sitaki kusilimu.
Sio wewe, ni huyu ndo anataka kusilimu, huyu nyuma yako. Sio wewe. Wewe hata wewe baki hivyo hivyo tu. Wewe ni rafiki yangu wewe. Anajikuna tena. Hebu mpatie mic mwalimu ndugu yangu alisimama hapo.
Pinyi dungu buru.
Hey, hey, mpatie mic.
Buru ero.
Ndugu yangu habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani jina lako?
Ninaitwa Munga.
Mumba, Mr. Mumba, unataka kusilimu eh?
Ndio.
Kabisa kabisa. Sasa utatamka maneno haya katika kusilimu. Huyo ni watatu ndugu zangu Waislamu, ni watatu huyo. Siku ya leo hii hapa Pakistani Mombasa. Hebu naomba aje huku Mohamed ama kule kule? Kule kule eh? Ayasema maneno haya, sema bismi lahi arrahman arrahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Maneno hayo sasa tutamke Kiswahili. Sema naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na naamini tena Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na naamini tena Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, takbir!
Tayari ndugu yangu amekuwa Muislamu. Sasa unatakiwa rafiki yangu hapo ulipo uchague jina zuri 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 la Uislamu. Ungependa jina gani ambalo unalifahamu wewe zuri katika Uislamu? Ungependa jina gani?
Abdul.
Abdul TAKBIR. Anachagua jina Abdul. Abdul, mashallah. Sasa karibu sana katika Uislamu. Huyu pia anatakana akirimiwe inshallah. Kama kuna Muislamu ana kanzu, kofia, na tumetangaza tena kwa wale waliofika sasa hivi, tumetangaza tena tangu awali, yoyote atakayekuwa anapita kutoka kazini, hebu atubebee yale mavazi kutoka nyumbani, ni kanzu, kofia, buibui, vikoi. Maanake mara nyingine watu wanasilimu kama hawa hawana mavazi mazuri ya kuenda nao msikitini, na mara nyingine tukienda mashambani kupeleka dawa, watu wanaswali msikitini, wanasujudu, nguo zao zimekatika huko chini, mtoto anasujudu, yuko aura, yuko uchi kabisa. Inakuwa ni mtihani ndugu zangu Waislamu, ni aibu. Karibu sana katika Uislamu rafiki yangu Ustadh Muhammad Saidi. Hebu muone ndugu yangu baadaye, kisha alafu mpatie maelekezo. Kabla sijaendelea ndugu yangu, hebu nataka nizungumze na Waislamu. Waislamu inatia uchungu sana, inatia uchungu sana. Tulikuwa Kilifi County, Kilifi County, mama wa Kigiriama anafua nguo, tumefika karibu na msikitini, tunamwambia Mayo, tunaomba ufungue msikiti tuende tukasali. Mama anasema mwenye ufunguo wa msikiti ni mzee Saidi, shukeni hapo chini kuna Mangwe. Mangwe ni mahali panauzwa pombe. Tunaenda chini mahali watu wanauza pombe, tunaomba ufunguo ya nyumba ya Mungu. Mzee Saidi mwenyewe anataka kukimbia, nafikiri sisi ni askari. Tukamwambia la, tunaomba ufunguo wa msikiti mzee Saidi, usikimbie, sisi askari sisi. Basi akatuambia ufunguo wa msikiti bwana mimi si wapi. Kwa nini hatuwapi ufunguo wa msikiti? Kanzu amepewa eh? Mpatie nenda foki maana hapa sitaki kutatizika sasa hivi. Mpatie ufunguo wa msikiti. Mzee Saidi anasema siwapatie ufunguo wa msikiti kwa sababu hiyo microphone ya msikitini tumeiuza kwa pasta shilingi 200, hayo majamvi ya msikitini pia hakuna, na hata hii pombe tukimaliza kunywa pombe hii pombe tunaika hapo kwenye kibla, hapo kwenye mimbar msikitini tunaficha pombe hapo. Inna lillahi. Mashambani, maeneo ya mashambani. Mbali na hayo, Mavueni tu hapa Mavueni, kama unaelekea kwa Pastor Ezekieli, kuna msikiti ambao watu walikuwa na kunywa pombe, watu hawaendi kuswali msikitini, wakaamua waende wakanywe pombe ndani ya msikiti. Tumerekodi maneno haya na yako kwenye YouTube, kwenye internet, kwenye YouTube ukiangalia utayaona. Ni aibu ndugu zangu Waislamu. Sasa hivi dawa ya nje inadharaulika. Sasa hivi dawa ya nje inadharaulika. Wako wapi mawaziri wa nje? Hii Uislamu kuutangaza ni kama vile mawaziri. Ukiingia msikitini kuna Sheikh Izzuddin wako msikitini wanatoa darsa, kina Sheikh Yusuf Abdi wako msikitini wanatoa darsa. Waislamu msikitini wanafahamu, lakini huku nje akina John, akina Peter na akina wengineo ambao hawajua kalima ya la ilaha illallah. Nani atachukua kitabu cha Qur'an atoke nacho nje awatangazie hawa ambao kwamba hawajajua Uislamu, utamu na uzuri wa Uislamu? Leo sasa hivi Uislamu unapigwa vita. Hebu nendeni maeneo ya, kama wanaelekea maeneo ya Ethiopia. Tulifika kule Isiolo, Achas, Merille, Laisamis, Marsabit, Solol, Golol, Odha, Moyale mpaka Ethiopia. Kuna sehemu panaitwa Achas. Fika hapo, wewe hujawahi kufika. Ingia ndani ndani. Kuna watu ambao ni umma wa Bwana Mtume Muhammad na hawavai nguo. Takbir, angalia mwenzetu alipobadilika huyo. Kuna watu hawavai nguo na ni umma wa Mtume Muhammad, hawavai nguo, wanajifunika kitambaa kidogo tu hapa hivi na huku nyuma basi na uzi. Huku juu wako aura, wako uchi. Nani atakayeacha biashara yake, familia yake kwenda kuwalingania Uislamu? Na ndio maana tuko hapa. Wallahi tuko hapa. Wacha tumsikilize ndugu yangu inshallah. Mpatie microphone Muhammad Saidi. Aha, habari gani ndugu?
Salama.
Habari ya nyumbani huko?
Kwema.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naomba kubana majina kwa leo kutokana na kazi ninazofanya.
Okay. Sawa kabisa.
Na jana nilipopita jioni, ndugu yangu hapa alinipatia mada ambayo mtakuwa mazungumzia siku ya leo.
Aha. Ni kweli?
Nimeingia kuchelewa, natumai mshatetea hoja zenu kikweli,
Ndio.
ambayo mnasema ya kuwa Yesu hakufa, na kwa mujibu wa Quran 457 kama sijakosea, pia inashikilia huo msimamo ya kuwa Yesu hakufa, walibabaishiwa tu.
Ndio. Naam. Aha.
Hata sijui kama nitapewa dakika ngapi ili nitetee hoja kwa mujibu wa Quran na Biblia ya kuwa Yesu kafa.
Aha.
Kwanza alisulubiwa, akafa, akafufuka, Na kila anayekataa ya kuwa Yesu hakusulubiwa wala kufufuka, adhabu yake ni kuelekea kuzimu.
Naam. Ndio. Dakika utapewa japo sio nyingi, kwa sababu wewe mwenyewe umekiri kuwa umekuja kuchelewa na muda una kama unavyoona unatuacha sasa hivi.
Naam.
Kwa hivyo unaweza pewa dakika moja, kwa sababu hutapewa muda wa kutoa somo.
Sitoi somo.
Very good.
Sitoi somo, mimi si kama hao wengine.
Kabisa. Kwa hivyo utapewa kama dakika moja.
Naam.
Dakika moja ni sekunde 60. Basi uweze kutetea kuwa Yesu amekufa msalabani.
Nitaanza na utetezi wangu.
Unaanza. Naam.
Mwanzo naomba nisomee Quran 3:56 kwa lugha zote mbili, ya Kiarabu na Kiswahili.
Sawa, msomaji. Aya.
Haya, 3:56 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anayotaka Yesu 56, unaotaka wewe ni 55, lakini haya twende. Hutaki 56, unataka 55.
Ndio.
Kweli uongo?
56, 55, 56.
Unataka 55 ndugu, sio 56. Haya msomee.
Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha nami natosha. Haya, anasema tusome katika, ndio.
Nakusikiliza.
Aha, anasema tusome barua.
Baruani msomee.
Haya, safi. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Natumai tumesoma Quran mbili.
Ndio.
Moja inasema kuwa nitakutimizia muda wako, ya pili inasema kuwa nitakufisha.
Ndio. Tafsiri ya Qur'an.
Naam.
Tumesoma tafsiri ya Qur'an mbili.
Sawa.
Hatujasoma Qur'an mbili.
Nasoma utusomee kwa Kiarabu, yasema vipi?
Ndio maana nikamwambia mwenzangu afungue nikusomee kwa lugha ya Kiarabu, wala usipate shida.
Niko sawa?
Maana mimi ndio mtaalamu wa Kiarabu. Kwa hivyo umepewa mwalimu ndiye.
Niko sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
Tuelezee maana neno inni mtawafika, yasema nini?
Inni mutawaffika, hakika yangu mimi nitakufisha.
Nitakufisha.
Naam.
Kwa wale ambao ni Waswahili hapa, neno kufisha ina maana gani? Mungu anasema kuwa nitakuua ewe Isa. Yule ambaye aliye na uwezo wa kutoa uhai na nafsi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo anaposema ya kuwa walibabaishiwa wale ambao walikuwa na nia ya kumuua Yesu, ambao ni Mayahudi, ndio wale ambao walikuwa wakienda wakisema kuwa hajafa Isa. Lakini kwa mujibu wa Qur'an inasema kuwa ni maneno ya Mungu hayo, anatamka ewe Isa, kwa hakika nitakufisha. Baada ya kukufisha nikisha nikunyanyue kwangu, nikutakase na wao ambao walikuwa na khiana, kwa lugha nyingine, dhidi yako. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko hayo, Yesu aliuawa.
Barikiwe sana. Umemaliza?
Nikiendeleza,
Naomba tumalize aya ya kwanza.
sawa
Ukitoa aya nyingine utatupoteza hii.
na
Naomba hii ya kwanza tuifanyie operation.
Shehe, namfahamu Yusuf Wambugu na nashukuru ameketi chini kwa sababu bado niko mdogo.
Naam.
Nikimtizama anapotoa mjadala huwa wanapeana muda, mtu anapeana hoja zake zote, kisha huyo mwingine akaja kupitia.
Hiyo inakuwa ni debate, na debate inataka mapema. Unakuja mapema, mnaomba nafasi kama hiyo, unapewa dakika 20, kisha mwingine dakika 20. Lakini sasa hii ni kukurukakara. Mwalimu anatoa mada, kisha mtu anakuja anauliza hapo. Sawa eh? Sasa tumalize mada ya kwanza. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Kwanza leo nataka nikufundishe lugha Qur'an, sio wewe tu na Wakristo wanaonisikiliza.
Hizo mnazozisoma hapo ni tafsiri ya Qur'an, hiyo ya Kiswahili. Lakini kwa lugha ya Kiarabu ukisema inni mutawafika, mimi nitakufisha, lazima uende madrasa na usome somo linaloitwa tajwid. Na hii nitakupeleka mpaka kwenye Biblia ndio upate kunielewa. Tajwid kuna vitu viwili. Somo hili la tajwid kuna kitu kinaitwa lughatan na istilahan. Kuna kutafsiri aya kilugha na kuna kutafsiri aya Kiarabu. Mfano, ukisoma Qur'ani sura ya 4, subiri kwanza nakufunza. Ukisoma Qur'ani sura ya 4 101, hebu naomba nisomee.
Haya 4
Sura ya 4 101.
101. Swafi ninayo hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Sikiliza ndugu hapo, maana baadaye nitakupeleka kwenye Biblia na usiokaruka.
Inasema, na mnaposafiri katika ardhi,
Ndio. Subiri. Qur'ani imesema na mnaposafiri katika ardhi. Hebu kaangalia Kiarabu yake. Kiarabu yake leo nakufundisha, nenda kaangalie kwa msomi wako yote, imeandikwa hivi: wa idha dharabtum fil ardi.
fil ardhi.
Haijaandikwa wa idha safartum fil ardi. Haijaandikwa na mtakaposafiri, no. Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu wa idha dharabtum. Neno dharabtum ni neno la Kiarabu limeswarifiwa kutokamana na neno dharaba. Dharaba ni fi'lu madhi, maana yake amepiga. Kwa hivyo ina maana kwa tafsiri halisi ilikuwa inatakiwa iandikwe na mtakapopiga katika ardhi, sio mtakaposafiri. Lakini mbona mfasiri ameandika na mtakaposafiri? Kwa nini ameandika hivyo? Ameandika hivyo kwa sababu ametafsiri aya kisheria, hakutafsiri aya kilugha. Ina maana ili twende katika aya yako, ile neno tawafa, je, inamaanisha kufisha, kufa kama unavyofahamu wewe, ama inamaanisha nini? Ili tutafsiri aya kisheria. Sasa kabla sijakutafsiria hiyo aya, nataka nikupeleke kwenye Biblia yako mwenyewe sasa, nikuonyeshe jinsi hata Biblia yako mwenyewe pia ukitafsiri Kiswahili unavyotaka wewe utapotea. 3:11 kitabu cha Kutoka.
3:11 kitabu ni cha Kutoka. Safi kabisa, hii hapa ninayo. Inasema 11, inasema mwalimu wangu Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani?
Angalia, anza 11:1 Mwanzo.
11:1. Mwanzo. Haya, safi, 11:1, kitabu ni cha Mwanzo. Safi, hii hapa inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndiyo. Safi.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko,
Nenda haraka haraka kidogo. Safi. Sikiliza vizuri hiyo historia.
wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndiyo. Safi.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Endelea. Hao ni watu wanafanya hivyo, wanataka kujenga, Mungu anawaangalia tu. Endelea.
Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Endelea. Sikiliza vizuri usije ukaruka kisha. Endelea.
Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka
Hebu rudia hapo. Rudia tena. Unasikia ndugu? Biblia inasema kuna watu walikuwa wanataka kujenga mnara, huo mnara ufike mbinguni. Biblia inasema Bwana akashuka. Akashuka, endelea tena haya.
ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Subiri. Bwana akashuka ili auone mji. Ni leo nikikuuliza wewe, ukisema neno kushuka maana yake nini? Hebu mpe maiki.
Na tumai umeongea kuhusu tajhid, tafsiri kulingana na sheria. Nitakurekebisha kwa maana yake hata kama wewe mwalimu wa lugha ya Kiarabu, mimi msomi wa lugha ya Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unapozungumza kuhusu tafsiri, tuna tafsiri.
Umeelewa nimeuliza nini?
Nimekupata ndio nakuleta huko.
Nimesoma Biblia. Biblia inasema Bwana akafanya nini?
Shehe, maana ya kushuka, sivyo?
Maana yake nini?
Nakupatia kwa mujibu wa kamusi toleo ya pili toki. Kushuka yamaanisha kutoka juu kuja chini.
Ubarikiwe. Si unaona rais amejibu. Kwa hivyo Biblia ina maana inasema Mungu alitoka juu kuja wapi?
Sawa?
Ina maana Mungu alitoka juu akaja chini?
Sawa? Maana ya kwanza neno shuka, toka juu kuja chini.
Ndio nakuuliza wewe.
Maana ya pili
Biblia iliposema Bwana akashuka, ina maana wakati huo Mungu alitoka juu alikuja chini?
haina maana ya kuwa Mungu alitoka juu akaja chini.
Safi kabisa. Kumbe sasa unaanza kunielewa.
Sasa nakuelezea maana ya pili ya neno shuka, mjibu wa kamusi Tuki.
Huko tusiende. Huko tusiende zaidi. Huko tusiende zaidi. Ubarikiwe sana.
Usubiri nipeane maana ya pili.
Sijataka maana ya pili.
Umetaka maana shuka.
Mimi ninachotafuta ni wewe kuelewa.
Naam. Ndio sababu nikakuanzia na neno inni mtawafika.
Nasema sijataka maana ya pili, nimetaka tu uelewe kwamba katika Biblia yako kuna maneno ambayo yanaandikwa Kiswahili na ufafanuzi wake ama tafsiri yake iko sawa kabisa, lakini utakapotafsiri hivyo utakuwa umekosea.
Naam. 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 Naam.
Haina maana Mungu alitoka juu akaja chini. Very good. Kwa hivyo hata ile aya katika 3:55 Qur'ani, inni mutawafika, haina maana Yesu kafa, bali ina maana hii. Kisha wewe jitetee sasa, mpe maiki. Si unaona sasa, wewe mwanafunzi mzuri.